A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ndugu wapenzi Waislamu mnaonisikiza, wa hadha salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Na pia wale msio kuwa Waislamu ninawasalimu sana, amani iwe juu yenu. Ninashukuru siku ya leo Mwenyezi Mungu ametujalia afya, ametujalia uhai, ametujalia neema mbalimbali. Wengine ametujalia neema ambazo tujui kama ni neema ambazo ametujalia. Uhai peke yake ni neema ambayo inatosha, afya peke yake ni neema kwako wewe mwenye ambaye umejaliwa na riziki, hiyo ni neema, na ule mwenye bado hajajaliwa lakini bado ako hai, bado ni neema kwake. Ndugu wapenzi wasikizaji mnaonisikia, siku ya leo nimeleta mawaidha yangu kwenu, sana sana upande wa kina dada na upande wa kina vijana. Kwa hakika kina dada ni kama madada zetu, na kina mama ni kama mama zetu, na kina vijana ni kama ndugu zangu, na kina tuko na wale wengine ndani yao wengine ni kama baba zangu. Wote nawaomba na munipatie tu masikio mkanisikize, wala usichoke na kunisikiliza, wala usiudhike na matamshi yangu na mawaidha yangu, kwa sababu haya mawaidha huenda inaweza kuwa ni ukweli kwako, na kwa hakika ukweli unakera, ukweli unaudhi, na ukweli ambaye huenda saa zingine nakaanga kwa runinga nikiwaambia ukweli, huwa munaboeka na ukweli wangu, huwa munasinyika. Unakuta hata mtu hata akiona anapitia hawezi kunisikiza paka mwisho, hawezi akasikiza mawaidha yangu, hawezi akasubscribe, hawezi akalike, wala hawezi akashare. Ndiyo tukatai, uendo unaweza ukaniona labda sifai kwako, uendo unaweza ona Mungu alinipea sura ambayo huenda haikubambi. Unajua wengine wanaangalia sura, na wengine kwa hakika hata ukiangalia, ningekuwa mwanamke huenda ningekuwa na supporters wengi ama ningekuwa na mashabiki wengi, lakini hao tena upande mwingine ningekuwa kama mpiga mramri au ningekuwa kama mwenye kutangaza tangazo za betting au kutangaza ama kuimba, kwa hakika bado ningekuwa na mashabiki. Lakini kwa hakika utakuta kama wakati ambapo tunakaa chini nikiwaletea mawaidha yangu, kwa hakika hata kuna wale wataki kuyasikiza. Unakuta ni mawaidha ya muhimu, ni mawaidha ambayo inaweza ikatusaidia, lakini unakuta mtu anakuambia hayo hayatuhusu, hayo hayatufai, huyu naye anaongea nini, huyu naye hata hakuna kitu anajua. Kama ni wazee atakwambia wewe no utatuambia nini? Sisi tulizaliwa mbele yako, hakuna kitu unaweza ukatueleza. Lakini siku ya leo, ndugu mpenzi unayenisikiza, kwa hakika nimeleta mawaidha yangu, nimekuja kushauri ama kushauriana. Kwa hakika kama wasichana ama vijana, ama tunaweza anza na wasichana. Wasichana tuko na wasichana wako na changamoto nyingi. Utakuta msichana ambaye anahangaika na maisha. Unaweza ukahangaika na maisha ya hapa duniani, unaweza ukahangaika na maisha ukitafuta maisha ya baadaye, unaweza ukahangaika na maisha ya maisha tu ya kawaida. Lakini unakuta wasichana wengi wanapoteza chansi, wanapoteza muda wao wakitafuta wanaume wa mali, wakitafuta vile vilivyotengenezwa tayari, wanatafuta mali ambayo iko ready. Lakini leo wacha nikutobolee siri, kwa hakika wasichana wengi ama kina mama zetu ama kina dada zetu, muda ambao wanapoteza wakitafuta watu wenye ambao washatengeleza mali, na utakuta wale ambaye hawana mali, hawana chochote, hawana majivuno, wanakaa vile vile, wanakaa mfano wa umaskini umaskini.
Kwa hakika wale mnaodharau na watobolea siri, hao ndio wanakuanga wanaume wa mali, hao ndio wanakuanga na kila kitu. Na kwa hakika Mwenyezi Mungu akiwa kuna jambo ambaye amepangia mja wake, kwa hakika hata nyinyi mnaomtazama kwenu mnamuona kuwa kama hana manufaa kwenu. Lakini shida ambazo zimeletea nyumba mingi kubomoka ama ndoa za wasichana wengi kuharibika, kwa sababu mara zao za kwanza huwa sana sana wanaangalia watu wenye mali. Na kwa hakika utakuta yule ambaye mtu ambaye Mwenyezi Mungu huenda amemjalia kuwa kama ndio mume wake, lakini kwa sababu ya msichana ameona jinsi alivyo, atamdharau, atakosa kumpa heshima na atakosa kumpa masikio na atakosa kumsikiza, ili kwa sababu hana eni, hana nothing, hana chochote, hana hela. Na baadaye atakwambia kwa hakika mwanaume ni waleti, mwanaume sio longi, mwanaume sio suruali. Lakini hapo ndipo nakuta naye pia Mungu anawekanga waja wake kwa mitihani. Mwenyezi Mungu anawekanga waja wake kwa majaribu. Mungu anaweza akakupatia mtihani mkubwa, mtihani ambaye huwezi ukatarajia kwa maisha yako. Wewe anapogundua kwa ya kwamba nafsi yako ni ya matamanio, nafsi yako iko na tamaa, kwa hakika naye pia atakujaribu na atakuweka kwa matamanio na atakuweka kwa tamaa. Na pia ule ule ambaye amenyimwa ama ambaye hana mali, hana chochote, kwa hakika hayo yote yanakuanga ni matamanio, yaani yanakuanga ni majaribu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hakika utakuta msichana anapoteza muda wake, anapoteza wakati wake, anakutana kule labda kwa vilabu, anakutana kule labda kwa njia. Unaweza pata msichana anaweza kutana na mwanamume ambaye huenda anakaa hivi hivi, lakini huyo mwanaume akawa labda ako na moyo wa kuhitaji kutafuta mwanamke wa kuolewa na yeye, ama akaangukia akaona huyu mwanamke anastahiliwa kukaa na mimi. Lakini wewe msichana ukaja ukagundua au wala ukatambua ama ukamuona kwa kutembea kwake na mvuto wake, ukamuona kuwa huyu mwanaume anakaa hasa ni maskini, huyu mwanaume anakaa hana lolote, ukamdharau. Lakini ukapoteza hiyo chansi ambaye chenye Mungu ambaye amemwekea mbeleni kwake, mbeleni mwa macho yake ama katika future yake. Kwa hakika kama wewe msichana uwezi ukatambua wala ukajua. Msichana ukapoteza muda, ukapoteza wakati wako, ili kwa sababu umemdharau yule unayemuona ya kwamba anakaa umaskini umaskini, anakaa hafai kwako, anakaa sio kilasi yako, ukakimbia na hizo kukimbia na tamaa zako, Mungu akakuweka kwa mtihani, ukakimbia ukaenda ukatafuta mwanamume yule ambaye umemkuta kule, akapita pale kando, akasimamisha gari, akakusalamia, habari yako sister, ukamjibu mzuri sana. Kwa hakika anakuambia sister, umependeza, utamjibu mara hiyo hiyo asanti. Akakuuliza swali la tatu, unaelekea wapi? Ama utamwambia nilikuwa natembea tembea kama nilikuwa naelekea pale. Kwa hakika atakwambia sikuje nikupe lifti. Kwa sababu ya matamanio na Mungu amekuwekea kama mtihani, kwa hakika utapanda ile gari na mwende, safari yenu itaendelea na safari yenu itasonga mbele, na pale ambapo mtafikia ama pale ambapo mtafikishana, mwishowe utapokea namba lake ama mtabadilisha manamba zenu, kila mmoja achukue ya mwenziwe na mtatongozana, ukijua kwa hakika mwenye nimepata sasa, huyu ndio mwanaume ambaye anastahili kwa future yangu, ama huyu ambaye ndio mume ambaye sasa bora nafsi yangu ilikuwa inahitaji. Nafsi yangu ilikuwa inahitaji mwanaume wa magari. Nafsi yangu ilikuwa inahitaji mwanaume kama huyu. Ukaingia boksi, kwa hakika ikafika wakati hadi paka ukapoteza usichana wako, ukaharibu future yako, mkaingiliana, mkatenda tendo la ndoa la kiharamu. Kwa sababu hapo hivyo mwanamke ama mtu yoyote anayekuwa na pupa ya kitu Huwa wengi wao hawawezi kutumia uhalali wa kufanya kile kitu ambaye anakikimbilia, ila watu huwa tunaendanga kinyume, na unakuta mtu mmefanya, wewe msichana utakuwa umeenda kinyume, mmefanya hata tendo la ndoa bila kinyume, bila sheria, mwishowe umejaliwa na hiyo tamaa yako Mwenyezi Mungu kwa sababu aliweka kama ni mtihani, huenda umepata ujauzito, na ulipopata ujauzito ukaanza kumsoma yule mwanamume uliyemkuta yupo na gari, ukamsoma mkiendelea kuishi, ukimwona anabadilisha magari, kwa sababu unajua kweli kwa hakika nilipata mwanaume mwenye pesa. Lakini mwishowe itafikia wakati kumbe yule uliyemdharau kule nyuma, alipokuwa na kuhitaji, alipokuwa anahitaji, labda ako na moyo ule wa uhaki wa kuishi na wewe, ukamkataa, na yule ukakimbilia ule wa gari. Ule wa gari alikuwa na haja na urembo yako na uzuri yako na kujionesha, na wewe nayo kwa sababu ya matamanio ukampenda kwa sababu ya ile vile alivyo navyo. Kwa hakika haukupenda mume wa kuishi na yeye, wala hukupenda, yani ulipenda mwanamume mwenye yani tu mwenye ako na mali. Lengo lako ama kini chako ilikuwa ni kupenda mali, lakini mwishowe kikakuumania, ukawa kama kidagaa kimemuozea. Sasa inafika mwisho kinakuozea na kinakunukia. Yule unaye labda anapokuja kugundua kwa ya kwamba umepata ujauzito, na kwa hakika ama ufuatilie yule aliyekuwa anaendesha magari, na kwa hakika usipochungana nao, watu wengi ambaye wanaendesha magari kwa barabara wakijivuna, wakipigia watu maji, wakipigia watu matope, hata wanatamani kugonga watu, hawana experience, yani wako tu hivyo wanaendesha magari ili kujivuna. Na kwanza sisi sana sana wanaume, unapokuwa na gari ambalo sio lako, ukipita hata kwa warembo unapoona pale mbele, utafika pale utapiga honi honi ili waweze kukuangalia, na mwishowe uvutiwe nao juu umewaona. Ile pepo itakuchanganya na mwishowe unaanza kujivuna. Hata pale pale, hata kama gari ambalo ni la wenyewe, hautasema ni la wenyewe, kwa sababu utaitumia hicho chombo kama ndiyo njia moja ya kutafuta kutumia, yani ya kutafuta kujisifia, kwa sababu kila mtu anapenda sifa. Na naye ule naye aliyekuwa uliyekutana naye, kwa sababu ako na matamanio ya kutaka wanaume wenye magari, wenye wanakaa maisha mazuri, anapokutana naye anajua basi nimepatana na bosi. Na kwa hakika yule uliyekutana naye mwenye gari, unapofuatilia maisha yake, anapokufikisha amekupea aidha uzito, ujauzito, ama amekuambukisha magonjwa yasiyoeleweka, wakati yanakudhuru, ama anapotambua kuwa ya kwamba hii mimba sio yake ama ni yako, ama yani ni yake ama sio yake, mwishowe labda mmekosana, na we naye tangu ugundue kwa ya kwamba hizi gari ulikuwa unafikiria ni zake, kumbe ni ule mwanaume aliyekuwa anaendesha hiyo gari anajifanya kuwa bosi, kumbe yule uliyemdharau kule nyuma ukamwona kama hafai astahili, kumbe yule naye mdharau huenda ndiye akawa ndio bosi wake aliyoajiri yule uliyekutana naye ukimuona kuwa ya kwamba ndio tajiri kwako. Yule uliyemdharau ukamuona kule nyuma, huyu huenda alikuwa anafanya kwa kazi kwa kaosh, huenda anafanya kwa kaosh, amemaliza kuosha, ameachiwa gari na ameachiwa na funguo, na yule mwenye gari ameamua awacha leo nipige pige malapu ya mtaa kutembea, akakutana nao uliyemdharau ukampita, na mwisho ukaenda ukapiga step zingine mbeleni, ukapatana na mtu mwenye gari ama mwenye alikuwa anaendesha gari, huenda hata ni gari lake. Hiyo wewe unaona tu huyu mwanaume mbona anabadilisha magari, huyu anaweza kuwa ni tajiri. Kumbe sio kubadilisha, anabadilisha magari. Huyo mwanaume ni anafanya kazi kwa kaosh, yani ni muoshaji wa magari, anaosha magari. So lazima inambidi ama inabidi awe ni mwenye kubadilisha magari, lakini anapofika kwako anajionesha ama kujisifia, kutafuta sifa mzuri, wewe kukufunika akili, na kwa sababu ya udhaifu wako wa elimu ama ya fikra, unaona kuwa kwamba ni magari zake. Na siku ambapo utakapojua ukweli, ndipo utakuja kugundua kumbe huyu mwanaume alikuwa anafanya kazi kwa car wash. Au Watu tena wengine ambao wako na hizo mienendo na hizo tabia ni wale watu ambao wanafanya kazi ya umechanic. Umechanic naye bado tabia zao zinabakianga kuwa ni zile zile. Anaposhika gari la tajiri akienda barabarani.